Kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 10. Tasoma katika jina la Yesu. Hesabu 12 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 10. Biblia inasema, kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu, hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Basi huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya, na kuambia, tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sio ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo. Na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake. Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama, Miriam akawa mwenye ukoma mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriam, na tazama, yu mwenye ukoma. Tuombe. Na kushukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu, uinuliwe, upewe sifa. Wewe ni Mungu wa haki Bwana. Tazama watu wako tumekaa katika siku hii ya leo kukusikiliza wewe Mungu wetu. Tunaomba utupe chakula cha kutosha, ukayafunue yaliyofunikwa, ukaingie katika roho ya kila mmoja. Yesu, uwe mwalimu wetu, mkaripiaji wetu, muonyaji wetu. Mtufundishe Bwana kuyashika yaliyo mema. Kwa jina la Yesu Kristo, naondoa nguvu yote ya laana na mikosi, pepo wabaya katika ulimwengu wa roho zinyamaze kimya nguvu za majeshi ya kuzimu, bali neno lako Bwana ndilo litakalosimama. Nakushukuru kwa ajili ya utukufu wako, nakushukuru kwa ajili ya neema yako. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, uinuliwe Mfalme kupitia neno hili. Tunakukaribisha kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kwa muda mzuri usikilize kwa makini, sikiliza kwa makini, ukiangalia muda wetu. Muda wetu ni saa 6 na dakika 6. Tajaribu kukomboa muda. Kichwa cha habari: na kwenda zake. Mungu kuwaacha watu na kwenda zake. Mungu kuwaacha watu na kwenda zake. Wangapi waliwahi kuachwa? Uliwahi kuachwa? Wangapi uliwahi kuachwa? Hayupo hata mmoja aliyewahi kuachwa. Mimi ni wa kwanza. Mwingine aliyewahi kuachwa? Tumpigie Mungu makofi kwa sababu wengi hamjawahi kuachwa. Ninavyoangalia wengi hawajawahi, lakini uliwahi kuachwa na mtoto wako akafa. Uliwahi kuachwa na baba yako akafa au mama yako. Uliwahi kuachwa na ndugu yako wa aina yoyote ukabaki peke yako. Sasa tunaposema kuachwa, maana yake Mlikuwa watatu, mmoja akaondoka, mkabaki wawili, mliachwa. Musa, Haruni na Miriam walikuwa ni watu na ndugu, lakini Miriam na Haruni walikuwa wanamwangalia Musa kwa macho tu ya mwili, sio macho ya ndani. Ingawa walitembea pamoja, walikuwa wanakaa pamoja, inaonekana hawakumpenda nani? Musa ndugu yao. Ndio maana unaona Biblia inasema kisha Haruni na Miriam wakamnung'unikia Musa kwa ajili ya yule mwanamke Mkushi aliyemuoa. Bwana Yesu atusaidie. Lakini Biblia inasema ukitaka kufuatilia huyu Haruni na nani na Miriam, sio kwamba ilikuwa ni kisingizio kupitia mambo hayo, lakini walikuwa na wivu na Musa. Nataka nijibu swali hili. Waliokuwepo niliwaambia, nafikiri Ijumaa tulijibu na Jumatano kwamba Kaini alimuoa nani? Si mlikuwa mnauliza swali hili? Nilisahau kulijibu mapema. Kaini alimuoa dada yake. Sema dada yake. Alipokwenda nchi ya Nodi alimuoa dada yake. Tuishie hiyo. Sasa huyu Haruni na Miriam haikuwapendeza sana kuona Musa kila wakati anazungumza na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na haya kusema kwa nini ameoa mwanamke Mkushi, jambo baya, haleluya, jambo baya waliolifanya, wanasema kama Mungu amezungumza na Musa kuhusu mwanamke Mkushi, mbona Mungu hakunena na sisi? Haleluya! Ngoja nikwambie, haleluya, ngoja nikwambie, Mungu anaweza kunena na Festo akashindwa kunena na Mariamu. Sio kwamba Mungu akinena na mchungaji juu ya jambo fulani na wewe akwambie neno hilo aliyomwambia mchungaji juu ya jambo fulani. Hapana. Mungu anamaliza utata, alikwenda kamaliza utata wao baada ya Mungu kusikia manunguniko ya Haruni na Miriam. Mungu akawaita akamwambia Musa, kwa nini mnanung'unika juu ya Musa ambaye ameoa mwanamke Mkushi? Basi nendeni Emani, tukakutane huko wapi? Emani. Mungu anapatikana Emani pia, hata ingawa anapatikana sehemu zozote, lakini mahali salama na mahali pazuri pa kuongea na Mungu wako, akakurekebisha, akakusaidia, akakufundisha ni Emani. Biblia inasema toka nje, wakatoka nje. Haleluya! Lakini jambo la msingi, Biblia inasema Musa alikuwa ni mpole kuliko mwanadamu yoyote katika uso wa nchi. Mpole, sio upole unaofahamu wewe. Upole wa Musa alikuwa anamtegemea Mungu katika mambo yote. Acha upole za wewe, piga tu, huo sio upole, ule ni ujinga. Piga na huku tu, ikiwezekana nikate na panga mguu tu, huo sio upole, huo ni ujinga. Bwana Yesu atusaidie. Huyu Musa alikuwa ni mpole sana, akijua upole wake anamtegemea Mungu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Bwana Yesu atusaidie. Mungu, soma ule mstari wa 8. Mungu anawaita sasa. Soma ule mstari wa 8, usikilize. Sitakwenda mbali sana, sikiliza.
Biblia inasema kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana wazi wala si kwa mafumbo. Na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa?
Haleluya! Anasema kwake nitanena mdomo kwa maana waziwazi, alafu nini?
Inawezekana ukafikiri una Mungu, kumbe alishakuacha. Nifuatilie katika mahubiri haya. Inawezekana ukasema nina yeye, kwamba kumbe Mungu alishakuacha. Alikuona unaingia kilabuni akakuacha. Aliona unaingia kwenye usengenyaji akakuacha. Alikuona unakula mali sio yako akakuacha. Alikuona wewe umeokoka unakunywa bia akakuacha. Alikuona wewe ni mama uliyeolewa lakini una laana akakuacha. Alikuona wewe ni mama mzuri lakini ni mchawi akakuacha. Ingawa unabeba Biblia, unakuja kanisani, unaimba nyimbo za sifa, unaimba nyimbo za kuabudu, unaomba, lakini kumbe Bwana alishakuacha. Ulipoanza uchawi wa kuroga watu, Bwana ukaachana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Inawezekana Bwana alishakuacha kwa sababu ya majungu. Inawezekana Bwana alishakuacha kwa sababu ya kupoteza watu. Inawezekana Bwana alishakuacha kwa sababu ya wizi. Ijumaa niliuliza swali moja. Nilisikitika. Nikasema mnyoshe mkono mnaotoa zaka, hawakufika sita. Inawezekana hata salamu ya Bwana asifiwe huijui. Oh, haleluya. Inawezekana hata jana ulimtukana mama yako. Inawezekana hata mchungaji wako ulimjibu majibu mabaya. Inawezekana uliambiwa kuimba kwaya ukakasirika, lakini Bwana anasema hivi, amekuacha, ameondoka, ameenda zake. Na Bwana akiondoka hakuna mwingine atakayesimama. Utaendelea kupata mambo mabaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikawa nafikiria kwamba mtu akiachwa na Mungu, Mungu akaacha kumsikiliza, nani atakayemsikiliza? Ndipo zitaingia shida. Oh, Bwana Yesu na asifiwe. Jana wakati tunaongea na mtumishi wa Mungu kutoka Marekani, anasema nchi ya Tanzania ni nchi nzuri na Watanzania wanampenda Mungu. Kwa hiyo mkiendelea kumtumikia Bwana, Bwana ataiponya nchi yenu, atawapa mambo mazuri. Ndivyo ilivyo hata kwako binafsi. Ukisimama ukafuata maagizo ya Bwana, ukafuata jinsi Mungu anavyokuambia, ingawa katika mwili utaugua, ingawa katika chakula utakosa, lakini Bwana hatakupungukia, atakuwa pamoja na wewe kila unapokwenda, kila unapotembea, kila unaposimama, Bwana atakuwa pamoja na wewe. Biblia inasema heri mapendano na mboga kuliko mafarakano na nyama iliyonona. Yesu Kristo, Biblia inasema Musa akawaangalia wala hakuwajibu. Nilikwambia Ijumaa, ukiona watu wanakufokea, watu wanakusema vibaya, wala wewe usilipize, nyamaza kimya. Bwana wa mbinguni atakupigania wewe. Wale maadui zako atawakanyaga, watakuwa makapi chini ya nyayo za miguu yako. Wala usijibu, usijisumbue. Bwana wa mbinguni anajua, maana maneno yote yaliyonenwa kwa siri kwa ajili ya mtu fulani na kwa ajili ya maisha fulani, yote yatatolewa hadharani na wewe utajibu. Kwa hiyo ni vizuri sana kujihakikisha kwamba Mungu bado unaye au alishaondoka, umebakiza historia. Sisi wakati tunaokoka, wokovu haukuwa kama huu. Wokovu sasa ni wokovu wa kujisikia, wokovu wa rejareja. Wakati akianza kuomba na maadhimisha Bwana, akianza kusema, utasema huyu kweli ameokoka. Lakini wokovu wa sasa hivi, mtu anaingia kilabuni, anaingia kanisani, mtu anakwenda kufanya umalaya, anarudi kanisani. Sasa hivi amefanya makanisa ni sehemu ya kujifichia. Nataka nikwambie mchana wa leo, mahali pa Bwana ni mahali patakatifu, mahali pa ibada, sio kichaka cha wanyang'anyi, wala sio sehemu ya wizi, ni sehemu ya watu wanaokwenda mbinguni, walioamua wenyewe kuubeba msalaba ili wamfuate Kristo. Haleluya. Mimi wakati naokoka nilikuwa nikisikia, nikiangalia michezo dakika moja nakimbia kuelekea kanisani. Leo mtu hata imkute ibada yuko nyumbani hahukumiwi. Imkute yuko kwenye kusengenya hahukumiwi. Yeye ibada yake anatokeza Jumapili asubuhi, Kujitosa mwenyewe ni kujikana mwenyewe. Nilikwambia hivi, mimi nilipoamua kuokoka niliamua kabisa kujitosa. Sio kwamba sina uwezo wa kutafuta pesa, uwezo huo ninao tena mkubwa wa kiwango cha juu, lakini kwa kuwa niliitwa, Bwana akaniambia kanitumikie, nikasema Mungu wangu, nimekula kiapo, nitakutumikia, sitakuacha kwenye shida, kwenye raha, kwenye mambo yote, lazima nimtumikie Kristo. Wewe Mungu ameondoka kwako, unajua? Mama mmoja amesema Jumanne, mama wa mama, Jumanne huwezi kuwaona, lakini ukienda kwenye majungu utawakuta, ukienda kwenye usengenyaji utawakuta, ukienda kwenye masalikula utawakuta, ukienda kwa mama nitilie utawakuta, lakini ibadani viti viko wazi na kutangazia sasa, Yesu ni yule yule jana, leo, hata milele. Anakutaka mwanamke uingie hekaluni, uomboleze, ulie kwa ajili ya watoto wako, ulie kwa ajili ya kanisa, ulie kwa ajili ya Watanzania ambao hawajamjua Mungu, ili wakimjua Mungu wewe utapata thawabu kubwa. Leo kwa akina mama sasa, hata ukimwambia, wengine wanakula bila kuomba, chakula kinatengwa, alishasahau sana. Wafuatilieni majumbani. Ukitenga, hata wewe ukitenga chakula unatengwa, unaweka kama ni maparachichi choo, kama ni tikiti maji choo, uongo ulishaka. Bwana Yesu asifiwe. Nasema mimi umbo langu wanaliona, nasema naye mdogo kwa mdogo, amesema hivyo Bwana wa majeshi. Alafu anasema na umbo la Bwana yeye uliona, mbona basi ninyi hamkuogopa kumnena mtumishi wangu huyo Musa? Kwani hamkuogopa? Nisomee mstari wa 9. Hasira za Bwana.
Hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake.
Hasira za Bwana zikawaka juu ya Miriam na Haruni. Alafu Bwana alipomaliza ukasirika, akaondoka akaenda zake, akawaacha Haruni, Miriam, akaondoka. Hasira zikawaka kwa sababu walifanya jambo baya. Bwana kumwacha mtu si kitu kikubwa sana. Ukijengana naye katika maagizo yake anakuacha. Walio wengi hapa mmebakiza wokovu wa mazoea. Inawezekana toka Jumapili wiki iliyopita hujasoma Biblia. Inawezekana Biblia umekutana nayo leo, lakini Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi hujakutana na Biblia. Hujajifunza maneno ya Mungu yoyote. Kila kunapokucha, ngoja nikwambie mpendwa, maisha tunayoishi bila Yesu yana shida sana. Mungu akiondoa mkono wake, hayo unayoona utayaona. Mungu akiondoa, mimi huwa nawaambia kila siku, unaweza kukuta majambazi wanavamia mtu mwenye baiskeli, wanamwacha mtu mwenye ghorofa. Hujawahi kujiuliza? Anavamia mtu mwenye kabaiskeli, wanaacha watu wenye magari. Ni kwa sababu gani? Mungu bado ameweka ulinzi juu yako. Bwana akiondoa ule ulinzi, ndugu yangu, utajuta hata kuzaliwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa nakaa najiuliza kwamba nilikuwa naishi kwenye kanyumba ka nyasi, mvua ikinyesha nipatashika. Nilikuwa ninatembea na kibaiskeli kimechoka. Wale Wasukuma ukikipaki tu pale nyumbani, unasikia watu wanasema kwa Kilugha, bashisha bangi. Si mnakafahamu kwa msemo? Bashisha bangi, yani wamefikisha ukingoni. Maana kale Kitachaka. Nikajiuliza, nilikuwa sijawahi kuvaa suti, leo navaa suti. Mungu umenipendeleaje? Nilikuwa sijawahi kuendesha hata pikipiki, leo Bwana naendesha gari. Je, nijivune kwa ajili ya gari ninayoendesha? Hapana, niendelee kumtumikia Bwana kwa sababu hiyo gari ni zawadi, hiyo nyumba ni zawadi ya Bwana aliyonipa baada ya wokovu na kusimama. Wala sitasimama nikajisifu kwa sababu ya nyumba, sitasimama nikajisifu kwa sababu ya pesa, sitasimama nikajisifu kwa sababu ya watoto. Nitasimama nijisifu, niseme toka nimeokoka mpaka leo bado ninaye Yesu. Hiyo ndiyo sifa ya kwanza, bado ninaye Yesu, bado ninaye Yesu. Ndiyo sifa ya kwanza. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Yule bibi huyo hapa. Juzi nilikuwa kwenu, nilifika asubuhi, niliongea pale nyumbani na wazazi wenu, nikaongea na yule baba yako, sijui ni mkubwa sijui mdogo, sijui ni mkubwa, niliongea naye, ameondokewa na mke wake, walipendana. Nikamuuliza, anasema afungua, yaani ameamka, wanakibizana na binti yake, wanaongea tu, peleka maweza, akakata roho, wala hakugua. Na walikuwa Moshi huko kusia cha si Moshi. Mimi nilijisikia saa 12 nimefika kwao, kabla hawajaondoka kwenda kwenye msiba huko kwenye shara. Ananiambia mchungaji, mpaka sasa tunashangaa, yaani sipati picha mke wangu ameondokaje. Wewe ukisimama na kijumba chako, unasimama na watoto wako, unasimama na kipikipiki chako, unasimama na weupe wako, unasimama na weusi wako, unashindwa kumtukuza Mungu ambaye hata sasa akisema kwa heri unaenda, mali zote unaziacha, kila kitu unakiacha. Nani anakwambia unakuja ibadani kana kwamba unakuja kuwajoki watu? Njooni ibadani, juta, kwa sababu Bwana anarudi, Kristo anarudi. Usifikiri watu wanaokuambia arudi, na anakuja kumlipa kila mtu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikwambia kwa mara ya kwanza, nakwambia leo, wakati tuko hapa, tuko kwenye kijumba kidogo na mtumishi wa Mungu huyo, Mungu ambariki sana, aliniambia mchungaji, nataka nikununulie gari. Nikamwambia huwezi kununua gari kanisa la namna hii. Kwani gari mimi sipendi? Gari mimi ninapenda, hakuna asiyependa gari hapa, wote tunapenda, lakini bado hatujapata nafasi. Hakuna asiyependa mali, wote wanapenda, lakini nafasi bado. Haleluya! Tuko mashineni, tumejipanga, tunasagiwa. Aliyetangulia atasagiwa wa kwanza, wa pili atafuata, atasagiwa. Hebu tumtangulizie Kristo kwanza, sio mali. Nilikwambia tukaenda sehemu moja, tukaenda kwa mtu wa Mungu. Tunafika pale anasema vichungaji, vichungaji, nimefika. Vichungaji. Anafikiri sisi tuna haja na mali yake. Waliokuwa Ijumaa niliwaambia anataka kutupiga mle ndani, lakini matokeo yake alizimia mwenyewe, akamwambia mke wake, hebu hawa ni watumishi wa Mungu, njoo tukae. Tukasema jina la Bwana libarikiwe. Wewe ukitenda jambo leo, yaweza ikapita miaka elfu, lakini lazima utalipwa. Kila neno baya au zuri uliolinena lazima litawekwa hadharani, labda mwisho wa kifo chako au mwanzo wa maisha yako, lazima liwekwe hadharani. Haleluya! Ninamshukuru Mungu, siwezi kumwacha Yesu. Ndugu wataniacha, jamaa wataniacha, lakini mimi kumwacha Yesu sitaweza. Ningekuwa sipo, wale niliozaliwa nao, walio niliowatangulia, niliokuwa nao, tuliokuwa tunalewa nao, tuliokuwa tunafanya mambo ya ajabu ajabu, hawako duniani. Lakini mimi Bwana alinichagua, akasema sitakuacha wala sitaondoka, utaendelea kunitumikia. Tunakutana na mambo magumu, tunayavuka. Tunakutana na vikwazo, tunavuka. Hakuna atakayenitenganisha na Mungu wangu. Kifo, njaa, umaskini, matukano haviwezi vikanitenganisha na Mungu wangu. Mungu ni Bwana wangu wa maisha yangu. Haleluya! Bwana Yesu, ni wakati wa mwisho. Wengine wanaona ndio wakati wa starehe, sio wakati wa starehe huu. Mwingine akaniuliza, mchungaji, hivi kuhesabiwa Ni haki. Soma Biblia uielewe. Yesu kabla hajazaliwa walikwenda kuhesabiwa. Biblia inasema mteni Kaisaria, akatangaza watu wa dunia nzima waandike majina yao, waende kwenye sensa. Yusufu na Mariamu na katumbo kake akaondoka kuelekea nambari ya Daudi, akaenda huko akaandikishwa. Hata mimi wakifika ataandikisha jina langu, maana kuandikishwa jina ni mpango uliokuwepo toka kwa Bwana. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Na nitaendelea kukwambia injili ya haki, nitakufundisha. Ukichukia ni wewe mwenyewe, ukifurahia unaenda mbinguni, ukikasirika Yesu hayupo. Tutatangaza lililo kweli, maneno ya bla bla hatuna. Mimi sitakwambia habari ya sabuni, sabuni ni nzuri kuiogea. Sitakwambia habari ya sukari, sukari ni nzuri ukiwa kwenye chai. Sitakwambia juu ya mafuta, mafuta ni mazuri juu ya kupikia. Sitakueleza juu ya vitambaa, vitambaa ni vizuri kwa kupangusia jasho. Sitakuelezea juu ya mchanga, mchanga ni mzuri kwa kupigia lipo, mchanga ni mzuri kujengea nyumba, lakini nitakwambia habari za Yesu aliye hai, mfalme wa wafalme, Simba wa kabila la Yuda, habadiliki, hafi, hata akifa anafufuka, anatutangazia uzima. Uwe na uzima ndani ya moyo wako, uwe na uzima ndani ya nyumba yako, uwe na uzima juu ndani ya watoto wako, uwe na uzima juu ya kanisa lako, uwe na uzima juu ya familia yako. Watajipanga, wakija kwa njia moja watatawanyika kwa njia saba, maana Bwana atakuwa pamoja na wewe, hatakuacha, atakuwa pamoja na wewe, hata ukonde, hata unenepe. Yesu yuko juu yako, Yesu yuko ndani yako. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu atusaidie. Ndipo hasira ya Bwana ikawaka, Bwana akaondoka akaenda zake. Kilichobaki kwa watu wa Mungu ni kujihakikisha, ni kujipeleleza. Je, bado Bwana hajaondoka kwako? Hebu nisomee Hesabu 14 mstari wa 41 mpaka 43.
Tasoma kwa jina la Yesu. Musa akawaambia, kwa nini ninyi sasa kuyahalifu maagizo ya Bwana? Maana halitafanikiwa jambo hilo. Msikwee kwa kuwa Bwana hamo kati yenu. Msipigwe na kuangushwa mbele ya adui zenu. Kwa kuwa Mwamaleki na Mkanaani wako mbele yenu, nanyi mtaanguka kwa upanga, kwa sababu mmerudi nyuma msimwandame Bwana. Kwa hiyo Bwana hatakuwa pamoja nanyi.
Haleluya! Sikiliza hayo maneno. Kwa kuwa umerudi wapi? Nyuma. Bwana atawaandama mwende pamoja naye. Hapo ulipo inawezekana umerudi nyuma kwa jambo fulani. Ili Yesu aendelee kuwa ndani yako na Mungu aendelee kutembelea, lazima ujioji mwenyewe. Je, mimi ni Kristina wa mwaka 70 niliyeokoka mwaka 70 mpaka leo? Je, mimi ni Ana niliyeokoka toka mwaka 2000 mpaka leo? Ukisoma habari za Samsoni, wangapi wamesoma habari za Samsoni? Samsoni mstari wa 20. Samsoni amefanya mambo kwa mazoea kama wewe unavyofanya. Alipojua kwamba Mungu amemwacha. Soma Waamuzi 16 nafikiri 20. 16 sasa nitatoka nje, nitafanya kama siku nyingine, hakujua Mungu amemwacha. Waamuzi sura ya 16 na mstari wa 20 inasemaje? Anasemaje? Waamuzi hamjafika tu.
Biblia inasema kisha